Bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Mchezo wa leo ni Taifa Stars dhidi ya Ethiopia. Ni mchezo wa kupambania kwa ajili ya kucheza AFCON 2025 kule Morocco. Unaitazama vipi Taifa Stars na unautazama vipi mchezo wa leo?
Mchezo wa leo utakuwa ni mzuri na Taifa Stars sasa hivi imejipanga kwenda AFCON, na hata wao tunaocheza nao vile vile sio wabaya kivile, lakini Taifa Stars sisi tumejipanga, tuko tayari kupambana nao.
Unadhani ni kwa nini kumekuwa na uchache wa mashabiki kujitokeza kuja kuisupport timu ya taifa? Kuna changamoto upande wa mashabiki au changamoto ipo upande wa wachezaji kwenye kuipambania timu ya Taifa Stars?
Changamoto haipo kwenye washabiki, changamoto ipo kwenye timu yenyewe ya Taifa Stars, na changamoto ambayo iliyopo kwamba washabiki wengi sana wamebezi kwenye timu zao. Kuna washabiki wa Simba, kuna washabiki wa Yanga, kuna washabiki wa Azam na washabiki wa timu nyingine. Lakini inapocheza timu ya taifa kama ya taifa, washabiki huwa hawaji wengi sana kama wanavyocheza timu zao. Washazoea timu zao, kama Simba inapocheza na timu nyingine huwa tunajaa uwanjani, kama Yanga inapocheza na timu nyingine washabiki huwa wanajaa. Lakini sasa hivi mechi ya leo hii tumeamua tujitoe washabiki wote, washabiki wa Yanga, washabiki wa Simba, washabiki wa Azam, washabiki na wa timu zote zote watakuja leo kwa wingi, kwa sababu viongozi wetu wametuambia yani tujitokeze kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu ya taifa.
Kwa tafsiri hiyo tuitegemee Taifa Stars kufika hatua ya mbele zaidi kwenye kuliwakilisha taifa kama ambavyo msimu uliopita tuliona Taifa Stars imefika walau hatua ambayo iliwavutia watu wengi zaidi kwenye kuisupport timu ya taifa. Unadhani inavyopiga hatua za mbele inavutia mashabiki wengi kwenye kuiamini timu ya Taifa Stars?
Kwa timu ya Taifa Stars sasa hivi inavutia yani, na upambanaji upo na tutatoboa, tutafika mbele yani.
Kwa kiufupi, Stars inafanya vizuri basi mashabiki nao ndo wanaisupport timu, lakini ikidorora kidogo mashabiki nao wanakuwa wanyonge.
Inapofanya vizuri washabiki ndio tunahamasika na tunaishabikia kwa sababu ndio timu yetu na tunaipa support sana timu yetu ya taifa. Naamini washabiki wametuelewa kama wachezaji wa Taifa Stars wametuelewa kitu gani tunachotaka washabiki, na wao wameelewa na watapambana kama tunavyowaambia, watatupatia kile tunachotaka washabiki.
Bwana, kuna maingizo mapya kwenye kikosi cha timu ya taifa ikiwemo Edwin Balua ameitwa kwenye timu ya taifa baada ya performance bora kutokea kwenye klabu ya Simba, lakini pia Dickson Job amerudishwa kikosini. We, kikosi kilichoitwa pamoja na mchezo wa leo unatarajia kitu gani hasa kwenye mechi ya leo?
Kwa wachezaji ambao mwalimu alioingiza kwa mechi ya leo hii, mwalimu amewaona kwamba wana vitu yani miguuni mwao kwamba wanaweza wakaisaidia timu ya taifa yani.
Kwa tutegemee goli ngapi leo?
Kwa kutegemea kwa goli ngapi, hiyo itakuwa ni bashiri, hiyo itakuwa ni ramli, maana mimi sio mpiga ramli, ila ushindi utapatikana.
Ni baadaye.
Mechi ya mwisho dhidi ya Zambia, Waziri Junior alifunga goli la ushindi. Leo tena Waziri Junior unamtabiria makubwa kwenye mchezo huu?
Waziri Junior kwa sababu ni focus yake sasa hivi ndio imekuwa iko juu na kwa kasi, na atapambana kama alivyopambana mechi iliyokuwa imepita ile, atafanya vizuri kwa leo.
Shukrani sana.
Haina shida brother.